Mnazingua Comedy akiongea huwaga mnasema anatuonea sisi wanawake, anasema tunatumika sana, hatujitunzi, hatujiheshimu. Sikilizeni mwanamke mwenzenu anachokiongea hapo juu, alafu nitarudi huyo hapo.
Mpaka anasema nina bahati gani mbaya, mbona mimi siolewi alafu umri unazidi kwenda. Mimi kwa mwezi naweza nikawa na wanaume sita. Na kila mwanaume ambaye nakuwa naye sidumu naye. Nakuwa naishia naye kati. Yaani nimedumu naye sana, nimejitahidi, nimedumu naye muda mrefu, wiki moja. Kivipi sijui, mimi wanaume wananiacha tu.
Haya. Natumaini umemsikiliza alichokisema. Sasa tufanye, yeye kasema kwa mwezi anatembea na wanaume sita. Kila mwezi lazima atembee na wanaume sita. Tufanye alianza kutembea na wanaume, alianza mapenzi akiwa na miaka 14. Alianza mapenzi akiwa na miaka kumi na ngapi? 14. Tukadirie sasa hivi, tuseme sasa hivi atakuwa na miaka labda 25. Sasa hivi ana miaka 25. Ni mkubwa huyo anaonekana. Tufanye sasa hivi ana miaka 25. Haya, tumpunguzie mwaka mmoja. Labda ambapo alianzaga miaka 14 hakuwa anatembea na wanaume sita kwa kila mwezi. Alipofikisha miaka 15 ndo akaanza kutembea na wanaume sita kila mwezi. Alianza kutembea na wanaume sita kila mwezi akiwa na miaka 15. Sasa hivi ana miaka mingapi? 25. Ina maana kwa mwaka wanaume wangapi? 60. Kwa mwaka wanaume 60. Ah, sio 60. Miezi 10 wanaume 60. Ukichukua na hii miezi miwili wanaume 12, wanaume 72 kwa mwaka. Haya, jumlisha kwa zidisha mara 10, wanaume 720 ametembea nao. Anatembea na wanaume kwa kila mwezi wanaume sita. Kwa mwaka ukijumlisha unapata wanaume 72. Ukipiga kwa miaka 10 kutoka miaka 15 ambayo ameanza kutembea na wanaume. Tumekadiria labda alianza na miaka 14, tumepunguza mmoja. Tumesema labda alivyokuwa na miaka 14 hakuwa anatembea na wanaume sita sita. Alipofikisha miaka 15 ndo akaanza kutembea na wanaume sita sita. Tumepiga sita kwa mwezi kwa mara mwaka ni 72. 72 mara 10, kwa sababu ukihesabu kutoka 15 mpaka sasa hivi 25, ina maana ana miaka 15 anafanya mapenzi. Na ana miaka 10 kwenye mapenzi anafanya mapenzi. Jumla amefanya mapenzi kwa miaka 10 kwa wanaume sita sita kwa kila mwezi. Jumla wanaume 720 ndani ya miaka 10. Haya, twende kazi. Tufanye kwa kila mwanaume atakayekutana naye anafanya naye mapenzi mara tatu. Mapenzi mara ngapi? Mara tatu. Kwa kila mwanaume. Kwa mwezi anafanya mapenzi mara ngapi? Mara 18. Si kila mwanaume mara tatu? Haya, sita mara tatu, 18. Kwa mwezi mara 18. Kwa mwaka 180. Ukichukua 18 unazidisha miezi 10, unapata 180. Amefanya mapenzi mara 180 kwa miezi 10. Unachukua hii miezi miwili, 18 mara 2 36. Ukichukua ukijumlisha 36 jumlisha 180. 180 hii tumeipigia ya miezi 10. Hii miezi miwili ambayo imebaki si mwaka na miezi 12, miezi 10 180. Ukichukua hii miwili 36. Aya, 36 jumlisha 180 unapata 216. Ina maana kwa mwaka anafanya mapenzi mara 216 kwa mwaka. Mara 216 kwa mwaka. Haya, 216 zidisha mara miaka 10. Si alianza kufanya mapenzi akiwa na miaka 15? Kwa kila mwezi wanaume sita, na kila mwanaume anakutana naye mara tatu, na ukizidisha sita mara tatu 18. Ukichukua 18 ukazidisha mara mwaka 180. 180 ukichukua na 36 216. Sasa 216 tunaizidisha mara 10, yani mara miaka 10. Unapata 2160. Haya, unakuja kumuoa mwanamke amefanya mapenzi mara 2160 na wanaume tofauti tofauti. Hapo bado kuna wale wanaume ambao walikuwaga wa pembeni. Yaani akianza kudate na huyu, lakini kuna mwingine wa pembeni yake. Haya, tulipata mara 2160 kwa miaka 10. Tukizidisha na wale wa pembeni pembeni, wajazilize hapa wafike 2200. Unaoa mwanamke ambaye sehemu yake ya siri imeguswa mara 2200. Ndio anakuwa mkeo wa ndoa kwa aina ya wanaume tofauti tofauti. Hapo kuna mmoja ana ndefu, fupi, nene, mwingine ana naye dakika 20, mwingine dakika 30, mwingine lisaa, mwingine anakesha naye, mwingine anatumia madawa ya kujibusti, mwingine analamba, mwingine halambi, mwingine sijui anafanyaje, yani fujo. Yani amefanya mapenzi mara 2000 kwa wanaume tofauti tofauti. Amefanya mapenzi na wanaume 720 kwa miaka 10. Wanaume tunaoa machekecha wanawake. Mara 2000 bado hajaolewa hapo. Alafu baadaye unakuja kumuoa, anasema kwa nini unaenda kwa wanawake wengine unakosa nini kwangu? Jamani, unakuta mwanamke katumika mpaka akawa mweusi. Kwa nini msiitunze wanawake?
Aliyekwambia ukimpa mwanaume ndo anakuoa nani? Ukiwa na msimamo ndo unaolewa. Sema tu una nyege wewe. Yeah? Hapo kakusanya laana, kakusanya mikosi. Hapo kuna mwanaume ana staili zake, ana muda wake, mwingine dakika 20. Kuna mwanaume ana ndefu, mwingine sijui fupi, mwingine nene, sijui mwingine ana lamba, sijui mwingine ananyonya, sijui mwingine anafanyaje. Kila mwanaume na fujo zake, kila mwanaume na madhabahu zake. Hapo ametumia madawa ya kukinga mimba, ametumia madawa ya kuzuia mimba, yani mpaka mwili umepoteza ladha, yani kazuia mimba, katoa mimba, kafanyaje, kabwinduliwa. Yani hatamaniki hata kidogo. Alafu baadaye unakuja kumuoa, anasema unakosa nini kwangu? Wewe fionzeo mwanamke. Wanawake, kwa nini msijitunze miili yenu? Thamani ya mwanamke ni kujitunza. Hebu jitunzeni basi, Yesu yupo karibu kurudi. Aliyewaambia kwamba ukilala na mwanaume ndo anakuoa nani? Hebu jihurumieni nyinyi wenyewe wanawake basi. Wanaume sita kwa kila mwezi. Baadaye unakuja kuingia kwenye ndoa. Hanirizishi, hanifikishi kileleni, hajui mapenzi. Oh, ndoa hazikaliki, ndoa hazieleweki, ndoa haitamaniki. Yesu yupo karibu kurudi, tunzeni miili yenu. Acheni uhuni, acheni umalaya. Halafu unakuta kuna mzazi, mimi mwanangu bila milioni 3 haolewi hapa. Mwanangu bila milioni 2, bila milioni sijui moja hatoki. Hivi mzee unaniozesha mikosi, laana, unaniozesha mwanamke ambaye sehemu yake asili imeguswa mara 2160 kabla sijamuoa mimi. Sehemu yake asili imeguswa na wanaume 720. Ndio unaniozesha huyo mwanamke wako kwa milioni 3. Ana nini? Mzazi tamba, linga kama mwanao anabika. Kama kashafumuliwa, punguza mahali wazazi, wazazi punguzeni mahali muozeshe hao watoto wenu. La sivyo mtalea wajukuu mpaka mtakoma. Mtalea wajukuu mpaka mtajuta. Punguzeni mahali muozeshe au vivuruge watoke nyumbani. Unamwozesha mtoto wa kike eti mimi mwanangu bila milioni ngapi? Si ngongong'ongo. Milioni gani hilo mtoto lako limefumuliwa fumuliwa ovyo ovyo. Bakini na matoto yenu nyumbani. Hamuyafundishi kuhusu ndoa, yanadanga, yanajiuza, yanapanga mageto, ili mwanamke lina geto, lilihuni, lili malaya li. Na mtalundikiwa watoto nyumbani mpaka mtakoma.